Ya mauaji. Lawyer huyu lawyer. Lawyer amekuwa lawyer wapi? Lawyer City ya Nairobi wetu. So huyu lawyer anauliwa kwa sababu kuna watu wanajua ako na kitu kwake. Wanajaribu kupoteza ushahidi. So hakuna mtu anaweza kuja leo auwe mjukuu. Atasema tu wacha nipige mjukuu risasi. Mjukuu akiuliwa kuna kitu mjukuu anajua. So wanajaribu kueliminate mjukuu ndio hii mjukuu asiseme hiyo kitu anajua. Unaona? So the same same huyu lawyer anauliwa kwa sababu kuna kitu anajua. Si ni lawyer ya jiji? Si hii jiji umesikia pesa inapotea? Si ndio jiji unasikia kwamba vitu inafanywa na mina hii na mina hii? Si hii ndio jiji unasikia kwamba almost 2 point something billion imewekea malawyer kulipa malawyer juu ya kesi? Ati jiji imekuwa na kesi mingi. Utajuaje lawyer alikuwa anataka haki yake, sasa anakuwa nini? Anauliwa. So akikuwa lawyer ya jiji city Nairobi, uweze uliwa ndugu yangu, hakuna mtu anaweza kuua kama kuna kitu. Lazima mjukuu auliwe kwa sababu akona kitu anajua. So the same same lawyer ni lawyer city. Tunataka kuambia wenye city watu waambie ni nani nini lawyer huyu alikuwa nayo, kwa nini anauliwa? Hatuhusiki na city, but tunataka kujua kwa nini lawyer huyu alikuwa nayo, kwa nini anauliwa? So kama lawyer anasauliwa mchana, yani mchana sio usiku, mchana, ipigwe risasi, apoteze maisha yake na watu waende tu hivyo. Ndugu yangu, nataka kuambia kitu kimoja. Unaona, mtu hawezi kukuua kama huna kitu. Wenye wanakuua wanakuwa kwa sababu kuna kitu ambayo ukitoa itawaribia. So wanajaribu kukuondoa ndio hii kitu baki. But mimi nataka kuambia kitu moja. Uwe mjukuu leo ameondoka. Kuna yule mwingine pia alikuwa amejua. Atakuja tu achupuke. So tunataka ubaya, tunataka uwazi. Lazima tukue protected. Iwapo mimi mwenyewe niko na shida ama niko na kitu ambayo inaenda kinyume na sheria, inafaa nikamatwe, nipeleke kwenye mahakama. Mahakama iseme kwamba mjukuu wa bunduki ulivunja sheria kulingana na ile sheria nini hivi na hivi, sasa tunakufunga kwenye kifungo hii ama tunakupiga faini kiwango hiki ndio ulipie. But Kenya since Ruto achaguliwe tumepoteza lawyer, ndio huyu ameenda. The same same serikali Uhuru Kenyatta pia tulipoteza lawyer moja alinyongwa kule Machakos kwa sababu alikuwa na ushahidi. The same same huyu amenyolewa ameenda. The same same serikali tumeona jaji amepigwa risasi Makadara, serikali hii. So nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, William Ruto, mimi nakuomba ondoa huyu jamaa wako kwa kiti. Huyu jamaa, huyu flower boy huyu wako huyu Murkomen. Ondoa Murkomen kwa hii kazi. Najua Murkomen rafiki yako Mheshimiwa Rais, najua rafiki wa dhati, but Murkomen hawezi simamia kitengo cha usalama, hawezi. Imemlemea. Imemlemea Murkomen. So Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya hali ya juu Mheshimiwa Rais, ondoa Murkomen kwa hii kiti. Tuletee mtu ambaye anajua kwa nini Wakenya wanataka usalama. Murkomen na usalama haifai na haitaweza. Jambo la pili, huyu mtu amekuwa amechanganyikiwa. IG sasa ndio mtu amechanganyikiwa kabisa. Douglas Kanja amechanganyikiwa kabisa. Huyu ndio mtu Ruto, peleka nyumbani. Huyo siwezi kumtetea, peleka kabisa. Huyu ndio mtu anaharibu idara ya maaskari. Tume ya nini? Police service wanataka kuajiri askari through digital, yeye anataka analog ndiye alete marafiki zake. Mheshimiwa Ruto, toa huyu jamaa Douglas Kanja, huyu hafai kukaa hapo. Toa huyu jamaa. Huyu jamaa hafai, mimi nasema ukweli. IG ya polisi hafai. Huyu hafai bwana. Angalia mshahara ya polisi amekwamilia, amekanyagia. Tume ya kuajiri polisi, police service wanataka kuwalipa free, yeye ndiye anakanyagia. How comes IG anataka yeye ndiye alipe askari kwa sheria gani anatumia? Ni sheria gani Douglas Kanja anatumia kwa lipo polisi? Kwani Douglas Kanja anafikiri sisi ni wajinga? Mheshimiwa Douglas Kanja, wewe uko hapo kwa mshahara yangu. Nataka kuambia Ruto, futa Douglas Kanja, awache kukua flower ball. Afadhali urudishe huyu jamaa alikuwa anatumia, sijui alikuwa anahusika nani? Alikuwa anajua huyu deputy IG. Leta huyo.
Masengeli.
Leta Masengeli kwa huyo sawa. Leta Masengeli. Toa Douglas Kanja, tulete Masengeli hapo. Kijana ambaye anajua kile anafanya. Hatuwezi kuwa kwa sababu sijui mtu anatoka wapi. My friend, hakuna balancing. Iwapo mjukuu wa bunduka hawezi deliver, peleka nyumbani. My friend, kwani hizi vyeo sio ya marafiki? Kama mjukuu hawezi deliver, tuma nyumbani aende kaa na mama yake na bibi yake huko. Toa huyu jamaa Douglas Kanja ni nyumbani. Tuletee Masengeli hapa. Tunataka watu ambao wanachapa kazi. Masengeli amekuwa loyal. Masengeli anafanya kazi. Masengeli amekuwa deputy IG. So tuletee mtu ambaye anafaa kufanya kazi. Hatutaki mambo ya watu ambao wamechanganyikiwa.
Na hii nataka kuambia maskari. Maskari wetu, mtu ambaye anawadhulumu ni Douglas Kanja. Si mambo ya police service. Tume ya kuajiri wa nini? Wa maaskari hawana shida. Yule mtu ako na problem na askari ni Douglas Kanja. Kanja anataka kulipa, yeye anataka mshahara yote ya maskari ipite kwa mkono yake. But police service ndio anafaa kulipa nini? Maskari. Promotion Douglas Kanja anapata, anataka peana. Haya, sasa watu wanataka kuajiriwa 10,000 officers. Kanja anataka kuenda digital jinsi polisi wanataka. Yeye anataka kuenda analog ndiye alete marafiki zake. Nataka kuambia Douglas Kanja, hautatupima akili. Tunaambia rais wetu William Ruto, toa huyu jamaa ende nyumbani. Tuletee Masengeli. Ama lete huyu jamaa anaitwa nani? Huyu deputy wake. Eh?
Lagat.
Lagat. Ama lete Lagat bwana. Bas, tunataka watu wachapa kazi. Tuma nyumbani, leta Lagat ama ulete Masengeli, watu chapie kazi. Hatuwezi kuzungushwa tu na wakora fulani bwana. Angalia watu wanauliwa tu siku hizi. Bwana, wakati ulikuwa na regional commander Nairobi. Eh? Johnson Bungei. Bungei. Bwana, hii Nairobi imeharibika. Turudishie Bungei Nairobi bwana. Rudisha Bungei. Bwana Bungei angekooa bwana. Kila mtu anaingia chini ya kitanda. Sasa hii tuko na watu hata sijui jina yake. Huyu Mjaluo anaitwa nani? Wao kazi yake tu ni kukunywa chai. Eh?
Sede, sede, sede.
Bwana William Ruto, rudisha Bungei. Rudisha Bungei Nairobi kama regional nini? Nairobi bwana. Bwana Bungei alikuwa hapa, alikuwa anafanya kazi nzuri Nairobi. Sasa hii Bungei ametolewa, amesema amepelekwa Mombasa. Sasa hii watu wanang'edhia tu, watu wanauliwa tu. Bwana Bungei angetoa tu oda moja. Kila mtu chini. Ikuwa ni matatu kamata yote. So turudishie Bungei, toa Douglas Kanja peleka nyumbani. Tuletee Masengeli ama tuletee huyu jamaa, huyu Lagat. Wachukue ushukani. Tunataka wale ambao protect interest ya Mkenya, hata akiprotect interest ya mdosi. Lakini interest ya Mkenya lazima ikuwe mbele. Ndio mdosi fuate. Basi Bungei na huyu jamaa Douglas Kanja ana interest yake na wakubwa wake. But interest ya mwananchi hana. Afadhali Lagat. Rudisha Lagat, toa Bungei, toa nani Kanja, leta Lagat na Masengeli. Moja kuwe IG, moja kuwe deputy. Tuache kutupima. Kuna watu hapa naona ukitaka kukua governor enda usimame governor huko Embu. Ukitaka kukua mbunge enda usimame mbunge Embu. But kama kazi ya police service imekushinda, tuache tupambane na Lagat, tupambane na Masengeli. Hii nataka kuambia rais, toa Douglas Kanja. Kanja ndiye anaharibu Kenya yetu. Maskari sasa wanalia, mheshimiwa rais, wewe hujui. Wanalia ni mkubwa wao ni nani? Si ni Douglas Kanja? Yeye ndiye anataka kulipa maskari, yeye ndiye anataka kuajiri askari. My friend, we cannot allow. Lazima tukue very very careful katika kwenye hii serikali ya William Ruto na Sakaja, sana sana Nairobi. Kwa sababu hii Nairobi ndio unapata kwamba wananyang'anywa mchana katikati ya jiji. Na mambo inaisha na mambo inaenda. Na cha ajabu siku ya Ijumaa niliona, siku ya Monday niliona governor amekuja kupiga kipindi ya kwamba tumewakamata, sijui tutatumia nguvu. Nataka kuambia Sakaja. Sakaja, wewe mwenyewe umechangia kuharibu Nairobi. Na sita apologize. Sita apologize kwa mheshimiwa governor. Sakaja is our governor, but Sakaja ndiye amechangia upotovu ya usalama ya wana Nairobi. Kwa sababu the same same Sakaja ndiye anatumia goons kuprotect Nairobi. The same same Sakaja ndiye anatumia goons kuprotect serikali ya Ruto hii Nairobi. Huwa nakaa chini nauliza, all governor ako na allocation. Hii ndio jiji kuu, pesa iko kama njugu kila mahali, na vijana wakijua mawe au vijana wanapewa tao mbili na rungu ati wana protect jiji. Una protect Kenya kuna. So ukiona wale wanaibia watu ni watu wa Sakaja. During maandamano tuliona watu wakaenda katika kwenye City Hall wamesimama na rungu, tena wanasema wanalinda Sakaja ngumi mbwekse. Kwani wakisema Sakaja ngumi mbwekse, si ni Sakaja ni mwenye goons? Bana, tumeona mmoja alipigwa hata akauliwa. Akataja wakati anapigwa ya kwamba alitumwa na Sakaja. So wale wanaibia watu Nairobi ni watu wa Governor Sakaja. My friend, tuache kuzunguka mwingi. Tuache kuzunguka. Mimi nazungumuza, niliona kwa maandamano wakipigwa wakisema kwamba tulitumwa na governor. Mlipewa pesa ngapi? 1000 na governor. Na baada ya kupigwa, baada ya maandamano kuisha, pia wakakuja kudai deni yao ya kwamba hawakulipwa na Sakaja. Bwana, tuache kubeba akili bwana. So upotovu ya usalama jiji kuu letu ya Nairobi, Anayechangia kuharibu Nairobi ni Mheshimiwa Governor Sakaja.
Gachagua nani Sakaja.
Huyu ndio mtu ya goons. So Sakaja hawezi kutudanganya. Kama Nairobi inataka kuwa sawa, kwanza wakamate governor. Governor kamatwe, apelekwe ndani. Akishapelekwa ndani ndio goons zinapotea. Number 2, goons Nairobi. Naweza sema wenye goons. My friend, governor number 1. Number 2, rais. Wacha kutudanganya bwana. Kuna mtu amepewa pesa hii kuzungusa watu hapa Nairobi. Bwana, rais wetu William Ruto, rais wa tano, alizunguka hapa Nairobi. 17 almost like 15 constituency. Kwa sababu alikwepa nini? Alikwepa Embakasi Central, akakwepa Embakasi East. So hizo constituency zote ambayo ilibaki, rais alienda almost 15 constituency. 15 constituency tuliona uizi mchana peupe, watu wakanyang'anywa Thika Road. Convoy ya nani? Mheshimiwa Rais. Nikisema rais ndio mwenye goons nitakuwa nakosea. Na hakuna hata mtu alimkamatwa. Hakuna mtu alijibishwa. Hapa Embakasi West rais alikuja. Magoons kibao. Rais akaambia magoons tunaelekea wapi? Jacaranda Ground. Rais alikuwa anawakwepa. Walipoingia Jacaranda Ground, rais akafululiza wapi? Mbio Makadara. Na nasema mwenye goons ni rais, mwenye goons ni mheshimiwa gavana wetu. Watatu ni Aladwa. Hao ndio wenye goons Nairobi. So kama tunataka kutengeneza Nairobi, tuanze na nani? Na mheshimiwa gavana Nairobi akamatwe. Number 2 akamatwe George Aladwa. Number 3 tuambie rais wale goons ambao walikuwa wanakufuata wakati wa ziara zako hapa Nairobi, kwa nini hujatoa? Hakikisha kukamatwa wote, mheshimiwa rais. Kwa sababu I feel ya kwamba wakati function ya mheshimiwa rais, my friend, kuna recce squad, kuna aina ya squad mbalimbali ya usalama. Why ya hiyo squad hawakuwa wanakamata watu? Why hawakuwa wanapigwa risasi hata ya miguu katika kwenye hiyo squad ya rais? My friend, squad ya yani ile msafara ya rais kuna squad mbalimbali, aina kitengo ya usalama mbalimbali. But hapo ndo napata watu wananyang'anywa. Rais amesimama hapa lakini miguu kama 10 mtu ananyang'anywa simu. Na kuna mtu anaongea. Miguu kama 5 tena pale mtu ananyang'anywa simu yake. Miguu kama 20 pale mtu ananyang'anywa tena kitu yake. Haya, miguu 20 mtu anavunjwa duka yake. Na ni squad ya rais. Na hapo ndio kuna watu ambao hawana uniform, wako tu wamevaa tu civilians, lakini wako squad ya nani? Rais. Na tu kuona mtu wowote hakipigwa risasi.
Mera. Wadhi e jua kali.
So nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, kama unataka kupambana mambo ya ugaidi Kenya letu, Mheshimiwa Rais, tunataka kuona na matendo, Mheshimiwa Rais. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumzia hapo, angalia, enda hapa Mandera. Mandera tuko na watu wanamgambo kutoka Jubaland wako pale Mandera, wanashirikiana na nani? Serikali ya William Ruto. Nikisema goons ya rais nitakuwa nakosa? Sitakuwa nakosa, kwa sababu kama Mandera ni part of Kenya, kwa sababu wale jamii yetu wa Mandera ni wa Somalia, wa Kenya. Why Rais William Ruto, commander in chief, amri jeshi mkuu, anakubali jangili kutoka Somalia, Jubaland, kukuja Mandera kwetu? Inamaanisha kwamba rais ni marafiki zao. Nikisema rais anajua goons ambaye anatusumbua Kenya, nitakuwa nakosa? So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais wetu William Ruto ya kwamba tunataka kuona kwa matendo, kwa sababu wewe ndio uko na upanga wa uongozi na wewe ndio amri jeshi mkuu rais. Sidhani kama kuna mtu anaweza toka hapa aende Tanzania kama Mama Suluhu hataki. Iwezekani ndugu yangu, haitafanyika, haitafanyika. Iwapo kama kuna kitengo kama hiyo iko Tanzania, inamaanisha Rais Mama Suluhu ndiye anafanya na wao. The same same mimi kama Mkenya naishi kwamba Mheshimiwa Rais wetu William Ruto ndiye anafanya na wao watu wa Jubaland. Kwa sababu rais akisema mjukuu patikane kwa dakika moja, mjukuu atafika kwa rais. Rais akisema tu nitafutie mjukuu within 30 minutes, leta mjukuu hapa. Mjukuu atafika, my friend. Nitatafutwa hata niingie wapi, nitaletwa kwa rais. But rais wetu hawezi toa amri hiyo ya kumpambana wale wauaji ambao wanatoka Jubaland. My friend, tunataka kusema hivi, Jubaland ni ya Somalia. Mandera ni Kenya. Ndio maana nasema kwamba rais wetu lazima jitokeze na tuambie na matendo. Wale watu lazima furushwe pale Mandera. So mimi nataka kusema upotevu wa salama mwenye unachangia ni mheshimiwa wetu Rais William Ruto. Rais akitoa tu amri moja, amri moja, amri tu moja, moja tu, rais aseme tu yako mjukuu wa bunduki. Leo nataka Jacaranda ikuwe na order na sitaki matusi.
My friend, itakuwa hivyo. Mheshimiwa Rais anasema. Akisema mjukuu wa bunduki, nataka by saa 5 ukuja hapa, hata nikataa watanipeleka kwa rais, kwa sababu rais ametoa order, yeye ndio mwenye order. So rais akitoa order leo hii aseme ya kwamba nataka wale watu wa jangili ya Jubaland wasiwe kanyage Mandera, within 5 seconds jamaa watakuwa wamerudishwa wapi? Somalia, kwa sababu order ni rais na rais ndio mwenye mamlaka.